Shika kabati, sijui mara shika magoti, jitu baba wewe, si wamaliza mtoto wa watu wewe.
Mara kijibwa na ndio huko bado namtusi babake.
Alafu sasa baba yake anakuja hapo anaambia utamtupa nje.
Labda itabidi kamuombe msamaha.
Unaona hiyo maneno hiyo?
Kwa hivyo umekula utamu ushamaliza.
Maisha ya kushindana, tukipata kingi tunazozana. Heri nipate kidogo, amani iwe nami. Ni rahisi kupostiana vitu visivyo na maana, ubinadamu kazi. Yale mazuri mengi niloyafanya wayasahau, ila kosa moja walipiza kisasi. Nilikuomba msamaha kwa magoti nikashuka, kumbe mwenzangu ulijiwekea siri. Hivi unajisikiaje unavyonitenda mimi? Aibu ya wanangu nitaificha wapi? Naitwa single daddy, japo watoto siwaoni, na wendo mami.
Njoo hapa, maana tumekuwa hapa ndani, mjomba akasema bado kaa hapa. Napigia shangazi simu afike hapa mara moja, na shangazi amefika. Sina la kusema.
Umefanya vizuri kuja. Wewe Jack, nataka nikwambie kitu kimoja. Lazima uheshimu umri. Lazima uheshimu umri mjomba. Mimi nimekupigania tokea mwanzo, mwanzo kabisa. Wanaletwa kina Husna, mimi nasema hakuna cha Husna, ni Wanja. Sasa mjomba unataka kuni let down chini mimi mjomba?
Mzee vipi na kuleta mzee?
Una let down kwa sababu gani? Ukitaka cha mvunguni sasa tuiname bwana. Hata yule mkwe wako akikwambia wewe fisi, pumbavu, wewe unanyenyekea kwa sababu unataka binti yake. Ama vipi?
Kweli mzee wangu.
Pendo lako na Wanja limeshikana hivi kwa hivi, au unataka kumkosa Wanja? Ataolewa na mtu mwingine bwana, sio wewe peke yako bwana.
Sitakumkosa Wanja.
Wewe sio, you are not the only fish in the sea.
Lakini mzee sasa
Atapata kijana mwingine pia atamuoa, atampeleka German. Wacha hiyo yako ya Paris.
Kaka, hebu nimuulize Jack, mbona ulikuwa unajibizana na mkwe wako?
Sio. Angalia.
Mjomba.
Angalia. Angalia, anasema huyu anamwambia huyu mzee amepiga tindi nini?
Mbona ulikuwa unajibizana na mkwe wako?
Huwezi kumwambia.
Atampiga tindi?
Eti ati amekunywa pombe.
Ndio kusema nini? Mbona mtaa una adabu kumbe?
Mzee alikuwa hasira tu ile.
Hasira ushenzi.
Hasira hasara.
Sasa ngoja nikuulize shangazi.
Uliza makwapa.
Mimi napiga niko na mzee, tutapiga gumzo zetu hapa kidogo, hatuna habari mzee ashaingia ndani.
Na kiingia si umkaribishe.
Ela si.
Na
Si mkwe wako yule, si mkwe wako yule.
shangazi toka
Kwani unatufanyisha kazi gani? Ya kutupa kama mafuta.
ya kumbuka mlangoni.
Kabisa.
Shangazi sikiza.
Hauna aibu.
Sasa
Tutakupigia wewe bati, lakini tutakupigia wewe ngoma upate.
Kama yule msichana unataka kuishi naye, mbona usimheshimu babake?
ndio hata kama nakosea jamani, ndio nakosea sawa, lakini sasa ile jinsi alivyoingia pale mzee.
Kama si baba yake huyo Wanja ungemuona wewe?
Umepata wapi?
Angemuona? Kama si baba yake huyo angempata Wanja huyo?
Sasa nyinyi pia mwakurupuka tu na mambo.
Utaishiaje na mwanamke unadharau babake?
Sasa
Nataka twende kitamaduni bwana.
mimi pia naongezea.
Sikiliza nikwambie, nataka twende tusiache mila zetu za Kiafrika. Sio kama wale wazungu wanamuita babake you are shit, you are bullshit. Sisi hatuna mambo hayo katika Uafrika.
Una aibu wewe.
Lakini mzee ankuja nisomea vile yani mzee.
Hataki kusomea, ni yale machungu
Mbona sikusomee? Mbona sikusomee? Yule ni mwanake.
Unajua shangazi sababu gani?
Mwambie.
Tena mtoto wake amemsomesha, mbona sipige kelele?
Ndio. Ndio. Na machungu haya amefanywa na mama yake huyu.
Unajua sasa mimi shida moja tu, unaelewa? Mamangu ankwenda kule.
Anafanya?
Ankwenda ileta vurugu kule.
Ndio hiyo imemkorofisha.
Sasa wewe ungembembeleza. Sasa si wewe umpikie pia wewe kelele.
Sasa mzee ankuja hapa kulipiza.
Au ukosa adabu baba. Umekosa
Unaona?
Hata anamwambia mzee, ni mzee, ukifanya hivyo mimi nitakutupa nje.
adabu.
Utupe nje baba mkwe wako. Wallahi umekosa.
Fanya hivi basi, mtupe Wanja mwanzo.
Ilikuwa hasira.
Nje.
Alafu ndio mtupe babake nje.
Siwezi mtupa.
Mwite Wanja atoke. Si umemfukuza babake?
Siwezi mtupa Ilikuwa
Si ndio?
Umemfukuza babake,
Sasa
si baadaye akaja akakubali mzee tuongea bana.
mfukuze Wanja pia.
Mzee akasema
Umeongea nini?
tuongea, lakini wewe umemwonyesha sura ya ndimu.
Tena kuwa na adabu ati mzee. Mzee babu yako kijijini
Angalia huyu. Ana let down bwana.
sasa aitwa Pastor Matthew yule.
Ana let down.
anaitwa Pastor Matthew. Ni nani kwako?
Baba mkwe.
Sasa
Sasa lakini sasa ile style ilivyoingia hapa bwana.
Staili gani?
hata akiingia na staili gani?
Kwani amekuja tupu tupu? Ankuja tupu tupu na kuuliza.
Alikuja na koti lingine hapa kuja.
Amekuja na taweli kwenye kiuno.
Wala hata usitaje hata habari ya mavazi yake.
Ndio
Yaani ukitaja mavazi unamuumbua, unamdharau,
mzee anishambulia kwa kweli, anishambulia.
Mbona mdharau?
ushamletea suti.
Mzee anishambulia kwa kweli bwana.
Kaka fanya hivi, mtoe Wanja aondoke. Kama hawezi heshimu baba ya mtu.
Wanja ndi kokote, wanja ndi kokote.
Basi mbona una adabu?
Mbona huwezi heshimu baba yake?
Sasa mzee anakuja anifokea kweli yani.
Mbona heshima hauna?
Ana haki,
Wewe usiniharibie wakati.
Sasa shangazi,
Usiniharibie wakati nimekosana na dadangu. Natengeneza huku wewe unaharibu.
mzee akanisukuma mpaka hapa, anisukuma
Natengeneza.
ndio.
mpaka hapa bwana.
Anakupiga haswa, atakupiga.
Kidogo naanguka huko nyuma.
Ndio.
Atakupiga hata makonde atakupa.
Yeye ni kama mtoto wako mtoto wake wewe.
Sasa mwangalie tu.
Wewe ni kama ndio, hataki kupiga kofi.
Mwangalie.
Wewe unavumilia tu.
Ah, sijazoea mambo haya.
Maana unamtaka binti yake wewe.
Ah, mzee sijazoea mambo haya.
Yako ni pole, baba
Itabidi nijifunze.
Basi kama sasa kama ni hivyo.
nisamee. Pole, baba nisamee.
Itabidi sasa nikamwombe msamaha.
Sasa
Maana sasa yule mzee pia aombeleki msamaha.
ampeleki msema yake, umemtamkia maneno machafu.
Eh?
Umezungumza matope hapa.
Sani yenye unaenda kulia unakunya juu yake.
Usinyie kambi mavi bana.
Sasa mzee ndio ungesimama ni umtulize mzee. Sasa mwenyewe pia
Sasa mtu wewe mtulize nini? Tumtulize sisi wewe uchafue.
mimi sijachafua.
Tunatuliza unachafua, tunatuliza unachafua.
Unachafua.
Yule mzee alikuwa baki kidogo hivi.
Sasa
Tumtie kwenye box. Wao ushaharibu.
Labda anakupima ile heshima yako kwake ni vipi.
mzee ashakubali mzee.
Shakubali, lakini
Ashakubali mzee.
Ushaharibu
umemtisha,
Wewe kumwona mwisho mwisho
heshima wewe.
umemwogopesha, umemwambia nitakutupa nje.
kuongea hapa mwisho mwisho mzee.
Hiyo ni sawa.
Mimi sasa ile ilikuwa hasira.
Wewe utaongea na huyu mwanao.
Shangazi, sikia shangazi jamani. Hamwezi nitupa hivi.
Kama imefika hivyo umtukane papa.
Ah, shangazi hamwezi nitupa shangazi bwana.
Utatupwa.
Utatupwa wewe.
Simkae tuongee jamani basi.
Kama mdomo wako hauna staha utatupwa nje.
Kosa adabu.
Na Wanja utamkosa, atatokea jamaa mwingine kutoka.
Wacha kujilinganisha na mamako. Mamako ni mtu mzima, ndio maana anaitwa Mama Jack.
Na ndio maana amekucontrol wewe.
Sasa sasa tena mzee wewe.
Hata yeye akimpigia yule mzee kelele, wewe hauna ruhusa ya kumpigia yule mzee, kupigia mzee kelele.
Huna ruksa ya kujibu wewe.
Unajua mzee anisukuma.
Ndio.
Anisukuma kidogo naanguke.
Mamako amemkasiringa, yani kama amesukuma na mamako.
Wewe mamako hajai kukusukuma?
Sasa sirota nakushemea sijao kwa
Sasa
Mamako hajai kukusukuma?
shangazi. Eh?
Mamako hajai kusukuma?
Ah, mamangu yule.
ndio, na huyu ni baba yako pia.
Na huyu ni baba mkwe basi. Ni babako.
Sijakataa mimi.
Baba ya Wanja ni kama baba yako.
Si ati babako anamkelelesha, wewe pia unamkelelesha. Wapi na wapi?
Nimechoma eh?
Usharibu, wacha kuchoma.
Nimechoma picha eh?
Umeunguza, wacha kuchoma.
Hajafikia huko lakini mzee.
Umeunguza.
Kumefika maana yake kwa nuka sasa.
Hajafikia huko mzee, hajafikia huko mzee.
Kwa nuka sasa kuna nuka.
Pale mwisho mwisho aliongea fresh pale mwisho mwisho.
Fresh
Ameongea nini?
Yule mzee alitulia pale akasema
lakini
Ati ona, adabu hana mzee.
tufuzane maneno.
Nimekwambia nini?
Pastor Matthew.
Pastor Matthew ndio kusema nini? Wewe ni mshirika wake. Unamwita Pastor Matthew?
Ah, sasa mteja.
Mtoto huyu ana adabu.
baba, mwite baba.
Mzee hataki Pastor Matthew hamtaki.
Sema baba.
Ah, oh baba.
Kwani saizi ukitaka kumwongelesha Wanja utamwambia nini?
Ah, anza namuita tu.
Utamwambia yule mzee ama utamwambia mwambie baba hivi na hivi na hivi?
Ah, mke wangu.
Utamwambia ambia yule mzee hivi na hivi.
Ah, siwezi mwelezea hivyo.
Alafu mbona una adabu?
Ah,
Kwani si ndio umetuchukua nini? Deki.
jamani shangazi sasa nyote mkiniingilia hivi.
Tabia mzee mzee mzee.
Basi afa mnifunze basi jinsi ya
Tukufunze
Tukufunze nini?
eh?
nini?
Sasa mimi kanaongea vibaya.
Tokea mdogo unafunzwa tu, unafika, unafunzwa tu.
Wewe ufunzwe tu. Unafunzwa tu.
Umeshakuwa jibaba sasa.
Wewe ni kwenda tu.
Baba wewe ni kufunzwa tu.
Unafunzwa nini?
Utahitimu lini basi? Kama ni kufunzwa na unafunzwa, utahitimu lini?
Utafunza mjukuu ama utafunza wewe tena?
Kweli nakosea, sikatai mzee, nakosea. Lakini sasa hivi tufanyeje? Maana yake sasa mbele lazima tusonge, sio?
Kumenuka sasa.
Sasa kumenuka vipi? Mimi nasema kumenuka vipi sasa?
Sijui basi. Wewe fanya mpango hata mtoto wako arudi kwao.
Kuanzia kwa kumalizia utajua wewe.
Ah, labda kaomba msamaha tu mambo ya kuisha.
Sasa utajua mwenyewe.
Utajua wewe.
Eh?
Utajua mwenyewe.
Utajua wewe.
Yaani mwaniruka jamani.
Tujakuruka.
Asitokuruka maana yake huna adabu.
Ah, jamani.
Wewe mwambie mzee,
Tunatengeza, unaharibu. Tunarudisha huku, unarekebisha huku.
eti wewe mzee nitakutupa nje sasa. Umtupe baba mkwe wako
Mzee alikuwa hasira,
Lakini kaka ulikuwa wapi akiwa mtoto akimwambia yule mzee atamtupa nje, wewe ulikuwa wapi?
nje, haki ya Mungu. Mimi niko hapa namwambia haambiliki.
mzee alikuwa hasira mzee.
Si ungemzaba kofi yeye basi.
Akishafika umri huu bwana mtu hapigwi kofi.
Si baba mkwe alikuwa anataka kumzaba. Wewe pia ungemzaba.
Mimi nimezuia.
Mimi namtetea yeye.
Ni mtoto huyu.
Na namtetea.
Huyu ni mtoto pia, ungemtandika tu apate adabu.
Sisi twamtetea yeye.
Shangazi, ilikuwa hasira tu, ilikuwa hasira tu.
Hasira zani?
Mimi sikiliza.
Ndio na
Hasira na unakesha na msichana wake usiku kucha.
Unampa dhoruba usiku mzima.
mambo gani mzee?
Mtoto halali.
Ah, mzee.
Unapikiwa. Maji ya kuoga unapelekwa.
Sijui fanya hivi. Sijui nipe style hii, sijui nipe style ile, sijui nipe nini.
Alafu unakelesha babake.
Alafu
Huku unamweka 180, 90 degrees.
anamchoke.
Na huku unazalilisha babake.
No. Kweli mzee.
Hata una aibu.
Asubuhi mtoto wa watu huyo anaamka mgonjwa, mgonjwa.
No.
Hata akienda kusafisha vyombo. Kwa ile mizorba unayompa.
Kweli mzee wangu.
Sijui nipe style ile, sijui chuma mboga, sijui nini, sijui ni shika kabati, sijui
Kweli mzee.
Mara kijibu hapo.
mara shika magoti, jitu baba wewe, si wamaliza mtoto wa watu wewe.
No, mzee.
Na ndio huko bado unamtusi babake.
Kweli mzee.
Alafu sasa baba yake anakuja hapo anaambia utamtupa nje.
Ah, labda itabidi nikamwombe msamaha.
Unaona hiyo maneno hiyo?
Kwa hivyo umekula utamu, ushamaliza Wanja, una babake hana tena.
Ah, shangazi, sio hivyo shangazi, sio hivyo shangazi, sio hivyo shangazi.
Mbona una adabu?
Sio hivyo shangazi. Nini hali alokuja mzee?
Sikiza bwana, sikiza.
Eh? Jamani mzee wangu jamani.
Sikiliza nikwambie, tunasema mvumilivu
Eh?
Kula mbivu.
hula mbivu.
Kweli.
Ama vipi?
Kweli.
Ndio hivyo.
Kweli shangazi, sijakataa shangazi.
Mvumilivu hula mbivu.
Ndio ulimkosea.
Unaona?
Yu wapi mzee, muombe msamaha basi, yu wapi mzee?
Kama hutaki kuvumilia wewe, basi wewe hata yule Wanja humpati.
Eh. Ah, Wanja atoki hapa, Wanja atoki hapa.
Mwanzo kaka Wanja yuko wapi? Wanja yuko wapi?
Wanja kwa namtuma sehemu kidogo.
Umemtuma.
Eh, kwa namtuma
Unamtuma, unamchokesha mchana, nenda kule, rudi huku, usiku paka bado na babake na
Wamchokesha mtoto wa watu.
Ah, kwa atakwenda sokoni sasa, kama penda ndio sokoni kule atakuja tu.
Mtoto wa watu ngoja, sikiliza, mtoto wa watu
heshima babangu wakuwa nayo.
Jamani mshasema, sijakataa jamani, mshasema.
akufulie, akupikie,
Ah.
Si ati ukisikia
apige deki nyumba, alafu usiku tena balaa ndio hiyo.
unamsikia Jack, unanisikiza vizuri?
Ah, mzee naye mzee
Siendi mbali.
Si ndio hivyo?
unaongea sana mzee yani.
Tutasema ukweli.
Nisikize, unisikize kimakini.
Sio shangazi.
Eh?
Eh. Ndio shangazi.
Kwa hivyo venye mamako dadangu mkubwa akinipigia kelele, wewe pia utanipigia kelele.
Ah. Ah, mtaanzaje?
Na mbona umeanza kumpigia yule mzee kelele?
Mtaanzaje? Yule mzee akuja akanisukuma hapa mzee, eh? Kidogo ampige kofi pale.
Wewe unataka kuwa na madharau.
Anakupima labda kwanza wewe.
Wewe ndio ungeomba msamaha kwa niaba ya mama.
Atoke mpige magoti.
Ah, yule mzee kwa siwezi mfukuze, kwa namtishia tu.
Ala, wamtishia vipi?
Kwa namtishia tu, eh?
Mtishie vipi?
Wamtishia bamko yako? Ungemtishia basi Wanja kwanza.
Siwezi mfukuza.
Walai mimi ningekuwa Wanja nikifuata baba yangu.
Haki ya Mungu. Haki.
Umtusi babangu.
Sasa Wanja mwenyewe paka kaja, Wanja paka kuja yalia hapa.
Umempaka
Sio, anajua ulivyomfanyia babake.
Ah, alisikia yote baba kusema.
Analia kwa sababu yale ule mdomo ulitupa, yale matope ulitoa mdomoni mwako.
Huyo Wanja namtamani kwa kona hapa, nimpatie yake mawili matatu akupie wewe adabu.
Analia.
Wanja tupendana jamani, msingilie mamangu mimi,
Mwapenda nani?
Mwapenda vipi?
tupendana.
Walai leo nikimpata kwenye kona, leo unalala baridi, utalala na hizo jinsi zako.
Wanja ndo kipenzi changu, Wanja ndo wangu la azizi.
Utalala na hizo jinsi zako. Nikipata Wanja, una bahati ameenda soko.
Shangazi mambo gani tena shangazi hapa?
Atakumbatia mto.
Nakwambia leo mto ndio utalala nao.
Amkwambia pilo ndio atakuwa Wanja wako.
Ndio ufunguke, ndio ufunguke huku.
Ah, hamna, hamna.
Ndio ufunguke.
Ah, andi kokote Wanja.
Mtu mzima ovyo.
Wamchokesha mtoto wa watu.
Ah, Wanja ndi kokote mimi mwanangu.
Sijui nini.
Ah,
Sijui nini, sijui nini. Kona ile, kona ile.
mzee bwana.
Sijui
Alafu pia una sauti tu. Mzee.
Majirani hawalali kwa makelele.
Uko na hasira mzee.
Ile vita unampiga mtoto wa watu usiku.
Ndio.
Anapiga kelele mpaka sauti yapotea. Nenda pole pole baba, utaua.
Basi mzee ushaongea mzee, ongea mimi
Utaua.
Wewe mwenyewe baba jiangalie, Tangu Wanja akae hapa ni wiki moja tu, unapungua tu kwa sababu ya mazoezi.
mzee. Ah. Ah.
Ya mazoezi. Alafu uheshimu mwenye gym.
Ndio.
Mwenye gym haumuheshimu.
Mtoto wa watu. Mtoto wa watu ana
Mwenye kukuuzia vichuma vya kubeba humheshimu.
Akiamka mtoto wa watu amechoka. Choka kabisa, akishika sufuria hivi inaanguka chini bembele. Wewe ni huko, ndio sasa. Hebu njoo kidogo huku nikuambie maneno.
Ndio mzee wangu, eh?
Mambo.
Ah, mzee yani unachocha kweli mzee wangu, eh?
Yuko jikoni kule. Wanja, hebu njoo kidogo huku. Nitafutie, kuna ile shati yangu sijui nimeweka wapi, msione. Hebu njoo huku, njoo huku chumbani.
Sisi ndo kazi yake hiyo.
Mikwaju.
Hebu nikuulize.
Sasa ndo kazi yake hiyo bwana mzee wangu.
Kaka ngoja.
Kazi yake ile bwana. Eh?
Usubiri kazi yake, si ndio?
Basi mpe nafasi naye apumzike.
Kwa hivyo ulimuokota barabarani?
Si ndo raha ya mke hiyo bwana, kwani nini? Ah.
Ulimuokota?
Ah.
Niligharamika pia.
Sasa
Uligharamika.
Na
Na mbona usimheshimu? Usimheshimu babake?
mimi namheshimu. Babake namheshimu sana.
mbona ulimwambia utamtupa nje?
Sasa mzee kiubinadamu, mtu akukujia hivi hivi.
Kiubinadamu gani bwana?
Binadamu nini? Wewe badala umtulize,
Kwani sina hasira mimi jameni?
Ah.
Eh?
wewe ndio ungemtuliza kwa sababu dada alienda kwao.
Yule mzee hatuliziki manake.
Ngoja, subiri, naongea.
Ah. Sawa, ongea shangazi.
Dada alienda kule akatoa kelele. Sasa wewe ilikuwa wewe sasa umtulize yule baba.
Wewe na wewe
Ndio baba unamzidishia ukali.
wamzidishia ukali, makali.
Wewe mzee alivyokuja hapa, yule Matthews alivyokuja hapa, yule mzee Pastor Matthews alivyokuja hapa. Ona namwambia tupe nafasi tuongee. Mzee hataki nafasi tuongee.
Huwezi kumwambia baba mkwe wako akupe nafasi, amekuja kwako hapa.
Sasa ataongea mwanzo mpaka mwisho bila kuongea.
Simwache aongee.
Unamwacha anaongea, hasira zinarudi chini.
Anaongea akisha chini, hata penginepo angekwambia mimi zile ng'ombe nimepunguza, ngamia nimepunguza.
Nimepunguza sasa
Sasa mimi wewe mchukue Wanja na utoe kile mwenyewe utatoa.
mchukue Wanja. Utatoa. Sasa
Sasa mjomba
Sasa umevuruga.
unaogopa.
itakuwaje kwaje sasa?
Vile vile ngamia,
Itakuwaje kwaje sasa mzee? Ah, mzee.
mitumbwi,
Atazitoa mwenyewe sasa.
Ah, bana mzee sasa mzee mimi
flati mbili zile.
mzee bwana. Mimi kwa nakutizamia sasa uweze kuongea naye mzee. Tupate kuelewana mzee.
Sasa sisi tujaribu kukuinua wewe,
Kaka ukimwona Wanja mwambie Wanja aje class.
Sasa ndo mzee wewe, ha?
tujaribu kukutetea wewe, lakini haoni.
Wewe kazi gani unatupatia hiyo sasa?
Amna.
Watupa kibarua.
Shangazi nyinyi ndio fahamu unishike mkono. Nyinyi ndio fahamu.
Twakushikia mkono lakini ushikiki.
Tumekushika vizuri sana wewe ushikiki.
Sasa mimi hapa natafunwa au mzee ankaa tu
Umekuwa
Wewe utafuna
angalia.
mabenda ushikiki.
kwa sababu ya mdomo wako mbaya,
Ana mdomo mbaya vipi jamani?
mchafu, hujui kubembeleza.
Mimi naongea na
Kuanzia leo ukimwona baba mkwe, mama mkwe, teka maji yake kwa tia mdomoni, Akiongea
akimpiga kofi.
Unakubali, akikupiga kofi unageuza upande huu mzee, haya
Makujani unamgeuzia.
Mzee.
huku nako.
Itawezekana vipi sasa?
Si unataka?
Sasa baba mke tu yani.
Wacha nikwambie.
Ah, mimi watu watapendana sana.
Wacha nikwambie.
Angalia basi huyu.
Wacha akikupiga huku mbadilishie huku.
Mpe huku.
Ah, bana hiyo ngumu.
Unajua hasira utaimalizia wapi?
Eti ngumu. Basi huyu sikiza.
Ngoja, hasira utaimalizia wapi? Chumbani.
Haya.
180, 90 degrees.
Yes.
Jibwa jibwa.
Jibwa jibwa.
Hasira inatulia.
Chuma mboga.
Mzee chuma mboga ndio ipo tena mzee.
Sasa mpaka haya.
Atilie chakula mpaka mdomoni.
Mpaka tukufunze. Eti mpaka tumfunze chuma mboga. Chuma mboga style.
Hujui. Nakwambia akikupiga chumbani.
Nasikia leo kwa mzee mimi.
Sasa angalia.
Unamwambia Wanja acha vyombo twende.
Sasa amesema tumfunze, basi tutakufunza sasa.
Wilibaro, sipuni, yote. Alafu hasira inatulia. Naambia tuna mzee rudi.
Do. Naona mwanzengua kweli, mwanzengua kweli mzee.
Nakuzingua nini?
Kachelewa huyu.
Mwanzengua.
Amechelewa jamani.
Ah, mambo yako kule nje basi.
Wewe utamkosa Wanja bwana.
Nauliza
Ah?
Ah.
dadangu vile nakupenda basi wewe inakaa mjeuri. Hujakaa karibu na dada hivi ukashika naye urafiki.
Sikiliza.
Ah, salala.
Sikiliza nikwambie.
Na
Kaa na mzazi wako. Mnyenyekee, mheshimu, mzungumzie kwa lugha ile ya taratibu. Labda anaweza rudisha nafsi yake, roho yake.
mamangu sasa.
Lakini sio unaenda kuzungumza baba hapo
Pesa zisikutie ujeuri baba.
wewe mtu uko Paris bwana.
Yule mzee. Kweli mzee hapo ushasema mzee.
Itakuwaje tena?
Ni ile tu sasa unajua akafanya kunifokea vile sikuelewa muelewa.
Au umeshachukua tabia za Ulaya kule, unamuita babako shit, mama blue bullshit. Sisi ni Waafrika bwana.
Sasa ndio mzee akawa ndio hivyo mzee yule. Sasa unajua kwenye Afrika style mzee.
Ana ako sawa.
Wako sawa.
Eh? Bana mimi sijamtia mambo hayo.
Dada wa kuita majina mangapi?
Wewe shangazi wewe tukano tunaje?
Na mimi mamako si unitukane. Ushaisikia nikimjibu?
Ah, yule dadako.
Heshimu, unaheshimu.
Dadako.
Ah, dadako na mama mkwe, baba mkwe. Lazima umpe heshima yake. Mbona usimpe?
Shangazi lakini usiazoe mambo haya. Itabidi tujifunze mzee, hamna shida.
Sasa watu kufunza lakini funziki.
Ah, uko tayari mzee. Acha nitamwomba msamaha.
Ufunziki.
Nastahili wewe.
Sasa nitamwomba msamaha, sikatai mzee.
Wataka pale pale.
Kama ulivyosema, nitamwomba msamaha alafu sasa tufanye mambo yetu.
Tafuta.
Eh?
Ukishamwomba msamaha, njoo uniambie.
Sasa ndio hesabu yake sasa ishukishe chini. Maana tayari mimi niko tayari, unaona? Hela mimi najua pale itatoka na nini, tuone vile itakuwa.
Kwa hiyo jaribu wakati wowote kuwa na staha. Jaribu wakati wote unapozungumza Na mtu amekupita kimo, ni baba au mjomba au mama, eh? Zungumza kwa adabu, zungumza kwa heshima.
Hata iwe jirani, umjue huyu ni mtu
Kwa ustaa kweli.
Hata kama ni jirani yako, unazungumza naye kiheshima, kiadabu.
mzima. Akizidi ingia kwa wewe, ungenyanyuka hapo ungie chumbani.
Kweli hapo mzee.
Abaki na mjomba wako.
Sasa baki na mjomba na
Lakini huyu amejitutumua bwana. Mimi nitamtupa huyu mzee nje. Ha!
sikuongea, mimi namtishia tu yule mzee.
Wamtishia?
Nilikuwa namtishia.
Mkwe wako hatishiwi bwana.
Sasa nitamtimua vipi nje naye mzee?
Sasa ukusume ameondoka na akili gani pale?
Unajua zile kelele zake zile.
Ameondoka na mawazo kwamba wewe waweza kumtupa nje wakati wote.
Mtimuo nje. Ah, mtupe Wanja mwanzo.
Haya, mtupe Wanja kwanza.
Wanja simtupi. Wanja nampenda, siwezi mtupa Wanja.
Ah, mtoe, toa begi yake.
Wanja simtupi kabisa. Wanja wa kwangu yule bwana.
Wa kwako vipi? Ni wa kwako vipi ikiwa babake wewe umpe heshima?
Babake nitampa heshima, sijakataa jamani.
Mbona sasa umemkoroga?
Kumkoroga vipi basi mzee?
We mjomba bwana, we mbishi sana wewe.
Sasa mjomba, unajua nafasi kwa kwako kuongea naye.
Na mimi naongea lakini wewe umeleta
Ale mzee
Wacha kwa mbishi kama mshipa wa mkundu.
Yes.
Kiongeleshwa nyamaza.
Nyamaza. Mtu akiongea wewe umeshakwenda mbele yake.
Ashanyamaza.
Mbishi kama mharo. Kuifinyi. Lazima ita
Jamani, makubwa jamani.
Makubwa vipi?
makubwa nini madogo ya nafuu.
Ndio sasa umesema tukufunze, ndio tutakufunza sasa. Tutakufunza sasa. Si umesema tukufunze?
Mdomo wako nimekuambia utie maji. Hata saizi nimekaa bado unabishanisha na mjomba wako.
Nani?
Unabishana,
Mimi
Mbishi.
unabishana.
nanyamaza.
Ubishi wa nini?
Mbishi kama mshipa huyu.
Wewe kitunguu saumu?
Sana nakoma ubishi haya. Nakoma ubishi haya.
Utamkosa Wanja, mimi nakwambia. Na vile mtoto ana shepu, wangapi wanammezea mate?
Siwezi mkosa Wanja.
Itakuwa wewe.
Mzee asema kweli.
Wangapi? Siku moja alikuwa akienda dukani, likaja zee moja pale na Mercedes Benz.
Mjomba wanja.
Akapiga brake. Akamwambia, "Hello Wanja. Hello.
Lini mzee lini hiyo?
I like your shape."
Ah, ushaambiwa.
Sure.
Ushaambiwa.
Nakwambia sasa, ukae ukijua,
Leo wamekutumbulia. Ah, ushaambiwa.
usione ni wewe peke yako. Kuna macho yanamlenga yule.
Mimi peke yangu bwana.
Ukipiga breki kando hivi, ishachukuliwa kama mwewe.
Na huyo mimi peke yangu.
Hakuna basi.
Hakuna mwingine hapo.
Wewe unaona shape ile wangapi wanaitamani.
Ile ya kwangu ile.
Wewe kwanza umepata bahati wewe.
Ya kwa nini unaivuruga?
Umepata
Au utunzi?
Sivurugi, sitavuruga tena mimi, ya kwangu ile.
Utunzi.
Wako wazee wana maprado bwana.
Ile ngoma nitaituliza.
Walimu limousine utamwona huyo anakuja kukusalimia akiwa kwenye gari. Hello Jack, how are you? Ubaki umeshangaa umeunga mdomo. Mpaka uikimbize ile gari.
Mzee sema kweli mzee.
Sasa
Ah, mjomba wako ndio ashamuona.
Nitaituliza ile ngoma.
ala,
Kiitwa.
Ile ngoma nitaituliza ile ngoma.
mimi nimekufichia tu siri.
Nitaituliza ile ngoma.
Amesimama mzee pale Mercedes Benz. Yeah! Ha, hello Wanja. I've seen you in mtandao. Hey, beautiful.
Mzee acha hizo mzee.
Sasa mimi nakwambia. Ala, shangazi.
Hakuna hizi. Wanja hizi niacha Wanja mimi.
Basi wewe cheza.
Wanja niko mzee gua mimi.
Unamtoa roho huyu.
Sasa mimi nakwambia wanamezewa mate bwana. Wewe alafu unacheza cheza hapa. Utakuja kumuona huyo mtoto chelewa chelewa, utakuja mtoto chelewa chelewa, utakuja mtoto si
Sasa mzee.
Sio
wako.
Sasa mzee nakoma ubishi. Sasa vipi basi? Mtasaidia vipi basi sasa?
Basi wewe fikiria kwanza, tafakari kwanza. Kwanza mimi nataka kwenda sasa.
Utulize mdomo kama yule amekula mapera.
Mimi nataka kwenda sasa.
Unajua yule amekula mapera? Mkundu wa nini?
Ndio koje.
Wacha kupeleka mdomo mbio kama mkundu wa mharo. Tulia baba.
Tulia baba. Mvumilivu ula mbivu baba.
Na ujue venye utambembeleza watu. Usidhani yule msichana ni mjinga. Amesikia zile kelele zetu na babake akanyamaza. Mwanzo mtulize.
Ile msichana kwa lia sababu babake waniingilia sana mimi.
Mbembeleze.
Hataki kuingilia bwana.
Wanja anavyonipenda angengojea yani.
Basi wewe hata Wanja anaweza kugeuza rada hapa.
Haizi.
Dakika kidogo atakugeuza.
Atageuza rada.
Huyu yule ni babake. Jua yule amemzaa, wewe unamnunua.
Yule yeye ndiye aliyemzaa, na uchungu wa mwana aujue nani?
Mzazi.
Mzazi.
Kwanza kaka mwambie Wanja unamnunua, kama una pesa utaweza Wanja.
Wewe ni mpita njia tu wewe. Mtoto watu anavumilia, wewe uko kabwela huna kitu.
Mama
Ukikosa pesa kupatia ule mzee utamnunua Wanja.
hela sio shida mzee, nampa hela yule. Sasa lakini hela anaitaka.
Na kizisusia
Umeanza siku ile kwanza ulikuwa unalia hapa, oh, mzee uko juu sana sijui nini. Wewe wacha, unachoitishwa na wakwe unakubali. Halafu baadaye unakuja unazungumza, mzee tafadhali Nimempenda, lakini niko tayari kutoa hii gharama, lakini nakuombeni wazee wangu kwa hisani yenu, hata wanaweza kurudisha roho zao chini ama vipi? Lakini sasa wewe unakuja kumtolea kifua hapa, nitakutupa nje. Utatupwa nje baba.
Siko ubaya.
Utatupwa nje.
Siko ubaya.
Kuna maprado yanamuona yule, kuna malimousine
Lakini mzee baadaye akaelewa bwana.
Kaka fanya hivi.
yanamuona huyo.
Wanja hizi toka wanja.
Tafuta wakati wako.
Wanja hizi niacha nakwambia.
Ongea na huyu mtoto.
Una basi endelea.
Ah, wanja hizi niacha, hizi niacha.
Ongea na huyu mtoto.
Endelea.
Awache kutufanyisha kazi hapa.
Utakuja kumbatia pilo. Umtafute wewe, upapase Wanja, Wanja hakuna, hayupo.
Shangazi.
Utalalia pilo baba.
Lakini kaka usitoke kama hujaongea na Wanja. Umeelewa roho yake iko wapi?
Sasa ongea naye nini? Wanja ongea naye nini?
Sasa wewe na wewe angalia sasa.
Babake afanya nini?
Eh?
Sinakwambia huyu.
Wataka kumuonyesha pia
Wewe kaongea na mzee kule. Mmoja nitaongea naye tuelewane mambo kule.
Ah, sawa.
Sasa mzee vipi tuongea na mzee? Ashushe kidogo, unaona?
Mtajipanga huko kuongea na mzee. Sababu mimi sijavaa longi huko huko.
Ah, shangazi.
Kwa sababu mwanzo mshamtusi mzee.
Ah, sasa shangazi uniache vipi hivi bwana?
Wewe namna gani bwana wewe?
Wewe utaniacha vipi shangazi?
Sijavaa suruali nitaongea naye yule mzee vipi?
Wewe nini bwana wewe? Watupa kazi.
Si ndo kazi hiyo.
Watupa kazi.
Si ndo kazi hiyo basi.
Sasa kazi yenyewe mbona hatupati mshahara sisi?
Kazi haina mshahara. Unajaribu kutengeneza?
Kwa hiyo mshahara ndo mnataka sio?
Kuna kazi bila
Hatutaki mshahara kwanza, nimekwambia tengeneza mambo ya mzee.
na umheshimu mzee.
Baba mkwe yako.
Mpe adabu, mheshimu.
Basi naomba fanyeni hivi, naomba basi nyinyi munisapoti na nini, mzee yule ashushe chini.
Nikusapoti wapi sasa?
Mzee nitakupa dozi lako mzee.
Dozi gani?
Shangazi nitakupa dozi lako mzee.
Hebu tupatie dawa mwanzo, tunamsupport vipi?
Maanake mzee akuja juu.
Kuliko hapa tumefika.
Safi sikatai.
Mpaka mwenyewe umekuja kuharibu.
Watu angusha bwana.
Ah, tushamaliza bwana. Nafikiri tutaenda kuongea na mzee tena, alafu sasa ndo ashushe roho sio?
Wajuaje atashusha?
Mzee dozi utapata mzee, hakuna dozi mzee.
Vile umemtupia maneno pale, unajuaje ndo atasema
Mzee
Mwenyewe
no?
ashapoa hapa mzee.
amesema anaitwa Pastor Matthew. Unajua kama ameenda semina zao za kanisa.
Pastor Martha hajakwenda semina, hajakwenda semina.
Utampata wapi? Utampata wapi? Kwani pastor wanaandikiwaga nini ama
Hajakwenda semina.
Kwani wewe wampangia safari zake wewe?
wao wanaitwa ghafla?
Ah. Mzee yule yuko mzee, yuko. Sintapigia Wanja simu tu atajua vipi.
Wanja unafikiri yeye atafurahi vile unavyomconfront babake?
Yaani umrushe uje.
Wanja ndio kipenzi changu, Wanja ndio kipenzi changu na mimi nikisema nini Wanja asikia.
Anaweza kubadilika anytime bwana Wanja.
Abadilika wapi? Wanja sibadilika bwana.
Wanja si wewe
Wewe mzee unaongea hapo tu mzee, eh?
Kumbuka mjomba wako amekwambia wale sijui limousine alimuita shu shu shu.
sikiliza nikwambie baba.
Ah, na wala hakuenda pia.
Sasa kwa sababu yako, lakini mtoto wako anavumilia.
Ah.
Alimuona mjomba wako ndiye akashika break.
Atavumilia, itakuja kufika mahali akasema enough is enough.
Jamani nataka mnisupport jamani. Mweze kunishikilia mkono jamani eh?
Tukusapoti lakini wewe usapotiki.
Sasa mambo gani tena mwaletea mimi hapa eh?
Utamuona siku moja baba Wanja. Unamwona rangi ya Fanta, atakuwa rangi chwechwechwe.
Wanja.
Mwambie orange.
Orange.
Do.
Anakupungia mkono. Jackie, Jackie, utazimia baba.
Unajua sasa mimi kinachonikera sana ndio mzee yani tabia zile za kuja kunifokea fokea.
Kereka.
Mzee akija anaongelesha ovyo unaona?
Hataki kuongelesha ovyo.
Unajua yeye mwenyewe ngoja mzee.
Sikiliza bwana, sikiliza. Hataki kuongelesha ovyo, unavumilia. Sio mtaka binti yake, vumilia.
Sasa mfano mzee sasa wewe ndo mimi sasa. Eh? Ngoja wewe ndo mimi sasa. Ushaelewa? Mzee kaingia ndani sampuli unaona? Wewe ungefanyaje mzee?
Mimi nimekuambia hivi.
Situmkaribisha na kaka.
Eh? Ah, aleta fujo kule.
Na sasa wewe ungevumilia, ungengoja kwanza akwambie nini.
Haya mzee akakaa hapa, alipokaa hapa ikawaje?
Nimemwambia ni mtu mbona hasikii? Mbona wewe mbishi? Mbona wewe mbishi?
Shangazi msimbishi, lakini sasa ni tukio tu ndio linikera.
Utamkosa Wanja bwana.
Nimekuambia hivi, anapiga hiyo mayowe yake, unamwomba msamaha.
Hey, haya.
Ukisikia una nyongo huko, itawanja chumbani.
No.
Tuliza hasira.
Basi.
Wajua hataki kasirika Wanja, akasirike kabisa. Ndani kule hamna game.
So.
Ndio nakwambia mzee akasiriki
Utalala chini.
Nitala chini vipi?
akupigie mayowe
Hakuna ngoma.
Iweje na chini sasa?
Sasa umemkasirisha babake.
Sasa ndo ngoma je.
Eti please Wanja nini? Get out. Utalilia chooni.
Hapo kweli mzee.
Utakwenda chooni ulie.
nyuma ya choo. Si chooni hata.
Ala, yeye hajui yule Wanja watu wangapi wanamezea mate.
Wacha hivyo, nimesema hivi, mzee akupigie kelele, ukimaliza Una uchungu ndani ya roho, chumbani na Wanja.
Unavumilia. Unazungumza na Wanja.
Anazungumza naye nini? Si unajua anazungumza naye mengine, na roho inatulia.
Inatulia. Lakini sasa lakini akimkasirisha no game.
Unashusha hasira juu, unashusha chini. Haya, maisha inaendelea.
Mzee ongea hivyo mzee.
Natoka mimi.
Mzee soka, kuna maswali nataka kuuliza, maana mimi nataka unifunze kitu kidogo hapa. Tukae chini. Tukae chini. Sasa hii mama, shangazi, ondoka tu, ondoka tu, ondoka tu.
Niondoke niende mimi.
Ondoka tu.
Haya basi.
Hii mazungumzo nataka kusikia hapa, maana nimesikia mjomba.
Kaka. Nishamaliza mimi yangu.
Kaa tu.
Sasa shangazi.
Sema naye.
Kaa tu. Kaa, shangazi kaa.
Shangazi nitakuwa na shangazi, hamna shida.
Kaa tu.
Tuongee.
Ah, shangazi.
Wewe unasema niondoke.
Naondoka.
Wewe unasema niondoke, unasema nikae. Ah, acha mimi niende.
Ukae nione sana lazima ukae hapa kwa sababu gani?
Mwanzo mimi naogopa yale masaa.
Haya haya. Haya.
Alafu najua dada pia.
Haya haya haya.
Wewe.
Haya.
Acha mimi niende zangu.
Umefanya vizuri kumpa kitabu chake huyu.
Shukrani.
Haya. Mjomba, nataka unifunze kitu moja hapa.
Ndio.
Chuma ya mboga. Nataka kuniambia chuma ya mboga ni style gani hiyo?
Chuma mboga style. Sasa niki hiyo style sasa.
Hiyo niibie style, maana hiyo sijaisikia.
Hiyo style wajua tena watu.
Mtu anakaa aje?
Mtu akichuma mboga anafanyaje? Mtu akichuma mboga. Sana chuma mboga hivi.
So
Sasa mjomba, hata kama mambo chuma mboga.
Mzee sasa mzee bwana mzee.
Si unachuma mboga hivi?
Sasa hiyo ndio style.
Chuma mboga style.
Makubwa.
Maana hata huyu ako anajua, hata ule ananihoji ako anajua chuma mboga.
Si ndio twamfunza sasa.
Sisi tunajuanga zile zinaitwanga, acha nisikwambie.
Haya.
Unajua mzee alikuwa baharia mzee.
Tusimwage mchele sana.
Pia ulikuwa game breaker sana.
Mzee alikuwa baharia mzee.
Ulikuwa unacheza hizi game sana.
Enzi hiyo.
Enzio.
Lakini siku hizi tumeretire bwana. Nimerudisha majembe store na mwachia Jack sasa.
Jack. Sasa Jack pia unacheza hizo game.
Mzee alikuwa baharia, lazima ndo mmerithi mkoba, hamna shida tu. Wewe mkoba ni pa mimi.
Eti umerudi.
Mkoba maana yake sio?
Ndio basi mtoto watu achoka.
Na? Piga huo maana yake.
Hey, director. Hiyo kitu mimi nikasikia kana kwamba chuna mboga, sijui ni chuna mboga ama chuma mboga. Halafu pia nikasikia Jack akichimbisha baba mkwe atakosa pale chumbani. Kati hiyo kitu director. Nini tunangoja nini tuende tukachume mboga?
This video is proudly sponsored by Tropical_254, currently the leading fashion line here in Kenya. We are located at Star Mall G10 alongside Tom Mboya Street. For all orders, you can follow us on Instagram, tropical_254, or WhatsApp us on the number down below to make sure you look nice and amazing.